Kuna orodha nzuri sana ya wanawake wanasiasa ambao walikuwepo kabla ya uhuru na kufanikiwa kushika nafasi mbalimbali za uongozi wakati huo nchini Tanzania. Leo tunaye mwanamke wa kwanza kuwa waziri nchini Tanzania, Lucy Selina Lameck Somi, aliyejulikana baadaye kama Lucy Lameck. Lucy Lameck alizaliwa mnamo mwaka 1934 Moshi mjini, iliyokuwa wakati ule ni sehemu ya Tanganyika ya Mwingereza. Alilelewa katika familia ya wakulima ambao walikuwa wakijihusisha na siasa na wakulima wahudhuriaji wazuri wa mikutano mingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lucy Selina Lameck alianza masomo yake katika shule ya mission ya Kanisa Katoliki ya Kilema, wakati huo ikiwa inasimamiwa na masista wa misionari wa Afrika. Na baadaye alijiunga na mafunzo ya kazi ya uuguzi mnamo mwaka 1950. Hakutaka kabisa kushiriki katika kazi ya utibabu wa kikoloni wa Uingereza na alianza kufanya kazi ya ukarani. Hiyo ni kati ya miaka ya 1955 na mwaka 1957 katika kampuni ya Kilimanjaro Native Cooperative Union. Alijiunga na chama cha TANU akichaguliwa kuwa kiongozi wa umoja wa wanawake wa TANU. Hapa alishiriki katika jitihada za kubuni mavazi ya kitaifa ya Tanganyika. Alikuwa ni mmoja wa wanachama wa kwanza wakati huo TANU ilipofungua tawi huko Moshi. Kutokana na shughuli hizo za kisiasa, alipata nafasi ya kusoma siasa huko Uingereza katika chuo cha Ruskin mjini Oxford kwa msaada wa Umoja wa Wafanyakazi wa Uingereza, na pia alipata nafasi ya kusoma muhula mmoja kwenye chuo kikuu cha Western Michigan huko Marekani. Muhula huo ulidhaminiwa na kundi la Delta Sigma Theta Sorority, na Lucy alichagua na kuchunguza tofauti ya kiuchumi kati ya Marekani na Tanganyika, na alieleza mipango yake kwenye mahojiano na gazeti la Jet Magazine kuwa alitaka kuwahi kurudi kwa ajili ya uchaguzi katika Tanganyika, uchaguzi wa kwanza kabla ya uhuru. Alirudi Tanganyika ambapo aliteuliwa na Waziri Mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mbunge katika Bunge la Tanganyika, na kati ya miaka 1962 na 1965 alikuwa waziri mdogo wa Shirika la Maendeleo ya Jamii. Hii ilikuwa ni nafasi ya kwanza ya uwaziri kushikiliwa na mwanamke huko Tanganyika. Bi Lucy alilaani kitendo cha kuwafukuza shule watoto wa kike waliopata mimba kwa kushirikiana na wanawake wengine. Pia aliomba vitenge kuwa ni vazi la taifa la wanawake. Lucy aliaga dunia mnamo mwaka 1993 akiwa ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji na asiyekata tamaa katika utafutaji haki kwa wanawake na watoto wa kike. Kuna mengi ya kujifunza kumuhusu mwanasiasa huyu mwanamke ambaye kabla hata ya uhuru alikuwa tayari ameanza harakati za kisiasa. Mwaka 2020, mtaa mmoja mjini Berlin ulipewa jina lake kuwa Lucy Lameck Strebe. Mtaa huo uliowahi kuitwa kwa jina pia la Hermann von Wissmann ambaye alikuwa ni gavana wa awali wa iliyokuwa Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Msimulizi wa makala hii ni mimi Cleopatra Ngesi, na pia usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.